Ulama, mapaja ya watu ni uchi na huruhusiwi kuona uchi wa mtu. Kilichosababisha uone uchi wa mtu pale mpirani ni nini? Ni mpira. Ma yuaddi ila alharami haramu, linalosababisha haramu itendeke nalo pia ni haramu. Mpaka hapo tunakwenda pamoja. La pili, mipira mingi, mechi nyingi za mipira duniani zinafanywa wakati wa ibada. Wakati wa ibada na hasa ya swala ndiyo mechi nyingi hufanywa. Hapa kwetu kuna watu wawili hapa kwetu, na nyinyi wote ni wafuasi wa watu hao. Mmoja anaitwa Simba, mmoja anaitwa Yanga. Wa ma adraka ma Simba wa Yanga innahuma adha wa amad. Katika jambo bovu nchi hii ni Simba na Yanga. Na Mungu namuomba bidhati menswamimi kalbi, mapenzi yenu ya kuupenda mpira na hasa Simba na Yanga, Mungu ayauelewe hii. Ile nafasi mlipopenda Simba na Yanga, atoe Simba na Yanga, halafu amweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmefika mahala nyi watu mnapenda mpira kuliko mpaka Mungu, na hii haiwezekani. Mpira wa Simba na Yanga hapa, mimi sijawahi kwenda mpirani, maana mimi sijapenda mpira kabisa, na inshallah sitoupenda, Mungu anilinde mie na nyie. Mimi sina timu ya mpira, mimi timu yangu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah basi. Siku ya Simba na Yanga hapa uwanja wa Taifa, nimeelezwa insaha al-kalam, uwanja unajaa watu 60,000, nimeambiwa hivyo. Ni kweli si kweli? Siku ya Simba na Yanga, wapenzi na ndio nyie, mnaanza kuingia saa ngapi? Mpirani mnaingia saa ngapi siku hiyo? Ikifika saa 4 asubuhi uwanja umejaa, watu wamejaa. Sawa. Huyo aliyeingia uwanjani asubuhi saa 1, saa 12 amekaa kitako. Kaannahu majnunun kadhib, amekaa hivi. Huyu hatoki hapa. Adhuhuri pataadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, naye anasema alquratul kubra, alquratul kubra, mpira ndo mkubwa kuliko adhana. Wallahi hanyanyuki, hanyanyuki uwanjani. Kwa sababu gani? Analinda kiti chake, maana akiondoka atakaa mwingine. Panaadhiniwa, panakimiwa, panaswaliwa, amekaa kwenye kiti hivi anasubiri mechi saa 10. Na wauliza nyie watu, kuacha swala kipindi kimoja tu makusudi ni halali ni haramu? Kilichosababisha hii swala ya dhuhuri iachwe ni nini? Ma yuaddi ila alharami haramu, kinachopelekea haramu itendeke nacho pia ni haramu. Swala imeachwa ya dhuhuri kisa mpira. Alasiri imefika, alasiri kutokwenda kuswali fa min babi aula. Adhuhuri hakwenda, alasiri hawezi kwenda, maana alasiri ndio muda wenyewe wa jambo lilomleta hapa. Anang'ang'ania kiti chake kama luzumul ummi bijaninihi, kama vile mama anavyomng'ang'ania mtoto mchanga kiti chake. Swala ya alasiri inasaliwa nayo pia hatoswali. Wallahi alazim, mpira unakwisha karibu na magharibi, sawa. Anatoka mule uwanjani na pengine ana hali ngumu tatu mtu huyu. Kwanza kashinda kakaa, hiyo peke yake adhabu. La pili, kuna hatari hajala toka asubuhi mpaka jioni, na hiyo hatari ya pili. Ya tatu, pengine pia kafungwa kamba, ana uchungu ajabu, ana hasira, usimpitie karibu, aweza kupiga bakora moja tu kafa. Akitoka huyu pale uwanjani, pembeni kuna msikiti hendi, anakwenda pambana kupata daladala kurudi kwake. Kuna anaotoka Bunju, kuna anaotoka Bagamoyo, wanatoka Morogoro, wanatoka fi kulli makani. Mapambano ya kutafuta gari, na aliye na gari yake anapambana, ni foleni ya ajabu aondoke pale. Kwa hiyo mimma yutawak na magharibi haitosaliwa. Mtu huyo anakwenda zake mpaka nyumbani saa 4 usiku, anaingia nyumbani taabani. Ukumbuke ajala siku nzima, huyu ana njaa ya kufa. Akifika hapo nyumbani mkali kama pilipili, maana kafungwa na mke ajiangalia, akapewa talaka 3 leo, anapewa kipande cha ugali na miguu ya kuku. Maana siku kuna maendeleo, Sheikh Abdul Wakati. Zamani haikuweko mtu duniani anakula miguu ya kuku. Sasa tumeendelea sana sasa hivi. Miguu ya kuku haitupwi, utumbo wa kuku ni mali sana na vichwa. Nadhani baada ya hapa tunachoelekea sasa ni kula manyoya. Na tutakwenda na kula manyoya ya kuku. Msiwe na wasiwasi. Anakula Kipande cha ugali anasinzia pale kwenye, wallahi kuna adhari naisha asali mahadha, siku nzima hakuswali huyu Muislamu. Kisa ni nini? Mpira. Inawezekanaje hapa mpira uwe halali? Hilo la pili, nimesema nataja machache sana. La tatu, hakuna utaratibu, hakuna nidhamu ya ukaaji wale mashabiki mle uwanjani. Hakuna mahala palipowekwa shabiki wa kike atakaa hapa na shabiki wa kiume atakaa hapa. Ni mukhalatatun madhmuma, mutachanganyika changanyika hapa, kibinti kiko hapa kimesahau nguo nyumbani, nacho kiko hapa kinaangalia mpira wa hakadha. Lakini si hivyo tu, kuna wanawake wao ni mlango wa hamasa, babul hamasa, wao ni wahamasishaji, wamekuja na vigoma pale, wewe unaangalia mpira hapa, wenyewe wamesimama hapa, wana vigoma, wanacheza kila aina ya kucheza. Sasa wewe hapa utakuwa na ngoma hizi mbili za kutizama, kule chini kuna ngoma inaendelea na nyingine iko hapa karibu yako. Mtume kasema fabda biman taudu, ukifanya mambo anzia karibu, sio kufanya mambo atakiwa anzie karibu. Mpira uko huko chini, lakini kuna mpira mwingine huko hapa, utaangalia. Waislamu wenzangu, kutizama vitoto vya kike viko uchi vinacheza viuno mbele yako, ili halali haramu? Kilichosababisha hapa ni nini? Ni mpira eh? Hauwezi kuwa mpira halali hata kidogo. La mwisho, na sio kwa umuhimu, na hili linakuwa baya kuliko mwanzo. Sasa hivi umefunguliwa mlango wa kamari, wanacheza kamari kwa mpira, wazee, vijana. Huko ninakokaa mimi nilimuona mtu mmoja mzima, anaweza mimi kunizaa, yuko dukani amesimama, nikamsalimia, tunajuana. Nikamwambia, shekhe, unafanyaje dukani? Naona umesimama. Sasa nanunua mkeka, niko hapa nanunua mikeka. Nikamwambia, unajenga msikiti wapi? Kumbe bwana, mikeka ni yale makaratasi ya kuchezea kamari. Siku hizi ukisikia mkeka usifikiri kuna msikiti unajengwa. Mkeka ni karatasi za kuchezea kamari. Nyote mlioko humu hivi sasa niambieni, kamari halali haramu? Limekuja jambo limewasukuma watu, wamekuwa wacheza kamari nyumba zote sasa hivi wacheza kamari, illa man asamahu Allah. Linalosababisha kamari ifanywe ni mpira, ma yuaddi ila alharami haramu, linalopelekea haramu kutendeka haliwezi kuwa halali. Kwa uelewa huu ambao nataka uchukue, na naweza kumwambia mtu yoyote popote, useme wazi wazi, mpira ni nini? Mnajibu taratibu, hamtoi sauti kwa sababu na nyinyi wapenzi. Nataka mseme tu wazi wazi, mpira halali haramu? Akikwambia mtu mpira halali, nite popote, mimi nitakuja. Nitakuja kueleza wazi mpira haramu, na anayeshughulika na mpira anapata madhambi. Haya ndio maneno yangu, wallahu